Yeah. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia ya kushirikiana wewe maneno ya Mungu. Na leo neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu linaenda kwa jina la namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi la kuishi. Na msingi au kiini cha neno hili ni maisha yangu mwenyewe binafsi. Ninakumbuka miaka mingi iliyopita, bila kujua, sikuwa najua hasa ni nini kinaendelea ndani yangu, lakini nikaanza kuona ndani yangu ninapata msukumo wa kujua kwa nini ninaishi. Ili swali likawa linakuja kwa nguvu sana ndani yangu. Kwa nini ninaishi? Kwa nini ninaishi? Kwa nini ninaishi? Ninaishi kwa sababu ipi? Sasa sikuwahi kabisa kufundishwa kuhusiana na kutambua kusudi, sikuwahi kusikia mtu, lakini nikiwa mdogo miaka 10 na ya mwanzoni hapo, ili swali likawa kwa nguvu sana. Nakumbuka mzee wangu, Mzee Langula, alikuwa anapenda kupiga nyimbo za dini. Na miaka hiyo kukawa na kaseti moja ya mwimbaji mmoja maarufu wa wakati huo. Alikuwa na wimbo mmoja unasema, kwa nini upo? Ulikuwa unauliza haya maswali magumu. Kwa nini upo? Ulitoka wapi? Unakwenda wapi? Kwa sababu gani? Usinge kuwepo kuna hasara gani? Na sasa upo kuna faida gani? Nakumbuka ule wimbo ulikuwa ukipiga, nilikuwa ninajiuliza haya maswali kwa uzito sana. Wakati mwingine nikiwa nimekaa mwenyewe najikuta hata na machozi yananitoka, hivi kwa nini mimi ninaishi? Kwa sababu gani naishi? Kwa faida gani? Nina faida gani ya kuishi? Na wale ambao hawapo, kuna watu ambao wanafahamu walikufa, ambao kuna watu tulikuwa nao, tunakuwa nao watoto. Na kuna mtoto mmoja nakumbuka wakati tunakuwa nikiwa darasa la pili, akafariki yule mtoto. Tulikuwa tu nyumbani, akaondoka anatuaga, anasema naenda mara moja hospitali narudi. Jioni tunaambiwa yule mtoto amefariki. Kwa memory nyingi zikawa zinakuja. Miaka hiyo ya nyuma nikiwa mdogo, wakati nasikiliza wimbo na nikawa naingiwa na mawazo mengi, hivi kwa nini ninaishi? Kwa nini mimi sijafa ninaendelea kuishi? Jambo hilo lilinisumbua kwa muda, na huo wimbo ulikaa ndani yangu. Na baada ya kuwa nimempa Yesu maisha yangu, nimeokoka nikiwa na miaka 15, ule usumbufu wa mwanzo ulipungua, ila ulibadilika. Ni kweli nimeokoka, nikifa ninaenda mbinguni, lakini kwa nini ninaishi? Yaani kwa nini ninaishi? Ninaishi kufanya nini? Hilo jambo liendelea kunisumbua kwa muda mrefu. Na ukishakuwa na hali hiyo ya kusumbuka na kutaka kujua, kuna namna Mungu atakusaidia kujua nini cha kufanya kidogo kidogo, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kukaa chini na kufundishwa mpaka nikiwa nimeanza kuwa mtu mzima. Sasa nikiwa nimeshakuwa mtu mzima, nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja, aliniita nyumbani kwake. Aliponiita nyumbani kwake, akaniuliza swali ambalo limekuwa liko ndani yangu kwa muda mrefu. Hapo nimeshaokoka miaka mingi sasa. Akaniuliza, akaniambia, hivi unajua kwa nini unaishi duniani? Unajua kwa nini unaishi duniani? Unajua kusudi lako la kuishi? Kwa nini ulizaliwa na kuishi? Kwa nini unaendelea kuishi? Ni kama alichokoza kitu fulani ambacho kimekuwa ndani yangu miaka mingi. Na japo nilikuwa nimeokoka muda mrefu na kuna vitu ninafanya ambavyo ukweli kwamba vilikuwa vinaendana na kile ambacho nimeumbwa kufanya, lakini nilikuwa bado sina uhakika kama ndicho hicho sahihi. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta kwa lugha rahisi. Nikamwambia kwa kweli sina uhakika sana. Akanipa kitabu, alinipa nafikiri vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni cha Myles Munroe, marehemu mtumishi wa Mungu, ambaye ameeleza kuhusiana na kusudi, ameeleza kuhusiana na kusudi. Na kitabu kingine ni cha Rick Warren, ambaye naye pia ameeleza kuhusu Kinaitwa Purpose Driven Life, maisha yanayoendeshwa au yanaongozwa na kusudi. Kwa hiyo nikachukua vile vitabu nikasoma, vikaamsha kitu ndani yangu. Sikujua kwa uwazi kabisa, lakini viliamsha kitu fulani kikubwa ndani yangu. Ile shauku ilianza kuwa kubwa zaidi tena, na mara hii sasa ni shauku ikiwa pamoja na maarifa. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu, na Mungu akanisaidia, nikajua kwa nini ninaishi, nikajua kwa nini ninaishi. Na baada ya kuwa nimejua kusudi langu, nikakusudia kuliishi hilo. Lakini kuna kitu kingine kikainuka tena ndani yangu, swali lingine gumu likaanza kuinuka ndani yangu kwamba mimi nimejua kwa nini ninaishi kwa namna ngumu, nimetumia muda mrefu kujua, japo nilikuja kugundua kuna vitu vingi nilikuwa ninavifanya kwa usahihi kabisa, lakini nilikuwa sina uhakika. Na nikaja kugundua pia, nimeeleza kwenye fundisho hilo, nikaja kugundua kwamba ukikubali kutembea na Mungu na kuongozwa na Mungu, Mungu atakuongoza kwenye njia ya kusudi. Kwa hiyo advantage ambayo nilikuwa nayo ni kwa sababu tangu nilipookoka niliamua kutembea na Mungu na kuongozwa na Mungu kwa kadri ambavyo nilikuwa nimeweza na kadri ambavyo nilikuwa nimejifunza. Kwa kuna namna sikuwa natoka naenda mbali sana na kile ambacho nimeumbwa, lakini sikuwa na uhakika. Kwa hiyo nilikuwa na kuna wakati nafikiri fulani labda ndio anafanya vizuri zaidi, kuna ile hali ya kutaka kufanya kama fulani, kutaka kuiga fulani na vitu kama hivyo. Lakini swali gumu ambalo likaanza kuja ndani yangu ni ninamsaidiaje mtu mwingine kujua kusudi? Na hicho sasa kikaja tena kwa nguvu. Ninamsaidiaje mtu mwingine kujua kusudi kwa wepesi kama ambavyo nimejua mimi, asipite njia ambayo nimepitia mimi. Na ninakumbuka siku moja ilikuwa ni tarehe okay, naweza nisiseme vizuri tarehe, kwa hiyo nisiongee tarehe. Kuna siku miaka kadhaa iliyopita, sio mingi sana, nilikuwa ninatoka mahali, natoka nyumbani kwangu ninaenda mahali fulani Mbezi. Nyumbani kwangu ni Kinyerezi, wanaofahamu Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepanda kwenye daladala ninaenda Mbezi, na ile njia ya Kinyerezi Mbezi ilikuwa ni mbovu. Nakumbuka sana hii scenario kwa sababu ni kitu kikubwa sana kilifanyika kwenye hiyo safari. Na ghafla nikaanza kusikia Roho Mtakatifu anazungumza na mimi. Anaanza kunieleza namna mtu anaweza kugundua kusudi lake. Akaanza kunifundisha vitu rahisi kabisa, ni vitu gani mtu anaweza kuanza kuviangalia kwenye maisha yake na akajua kusudi lake. Kwa hiyo nilikuwa nina kalamu na karatasi na kinotebook, nilikuwa natembea navyo muda wote. Kwa hiyo nikachukua kalamu na notebook nikaanza kuandika, nikaandika point ya kwanza, nikaandika point ya pili, nikaandika point ya tatu. Nafikiri niliandika point kama 6 7. Gari likawa limefika, lakini ndani yangu nikawa nasikia bado kuna kitu. Na nilipofika nikaendelea na mambo mengine. Niliporudi nyumbani nikatulia tena. Nilipotulia, Roho Mtakatifu akaanza kunipa tena mengine na mengine na mengine, namna rahisi kabisa ya kujua kusudi. Na ninamshukuru Mungu, baada ya kuwa nimepata hivyo, Mungu akaweka msukumo ndani yangu wa kuanza kufundisha somo hilo, lakini pia Mungu akaweka msukumo ndani yangu wa kuandika kitabu, na bahati mbaya sinacho hapa, lakini nitakuonyesha kitabu hicho. Kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Sasa Ninaanza Kuishi. Na hicho ndio ambacho ninataka tujifunze. Kile ambacho kimo kwenye hicho kitabu ndio nataka tujifunze. Hii ni sehemu ya kwanza, ni kama tu utangulizi, lakini tutakuwa na session za aina hii zinazoendelea. Ninaamini mtu ambaye atafuatilia kwa kumaanisha na kwa makini, kwa hakika Mungu atamsaidia kujua kusudi lake. Na tutakapokuja kwenye kipindi kinachofuata, tutaanza kuangalia sasa ni vitu gani hivyo ambavyo vinaweza kutusaidia kujua kusudi. Na nitafundisha tu kwa namna, kwa ufupi, lakini najua kuna namna ambavyo utapokea na kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na kama unataka kuendelea kupata haya mafundisho unaweza ukayapata kwa njia ya WhatsApp ukiniandikia message kwenye namba 0754711247, lakini pia unaweza ukapata mafundisho kwenye YouTube. Nitakuwa yanaenda live pia huko na nitakuwa nayapandisha, na kwenye maeneo mengine kama Facebook na sehemu zingine. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye sehemu ya pili ya fundisho hili la namna ya kutambua kusudi. Asante, barikiwe.